Kuna kipindi kigumu ambacho champitia mwanadamu kama ndio anaanza safari nzito ya kwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Bara bin Azib siku moja wakiwa kwenye mazishi, asema nilimwangalia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kwenye kaburi, mimi nikamgeukia kana muangalia Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam. Ile tukio lilikuwa limemwathiri sana. Ile kabri watu wameshazika, akachukua kipande cha mti kawa na kitakita hivi, akawaambia masahabi ambao wamemzunguka, ikhwani limithli hadha fa'iddu, ikhwani limithli hadha fa'iddu, ndugu zangu nyinyi sehemu kama hii jiandaeni, limithli hadha fa'iddu. Na hakuna kipindi kigumu kama vile umeshazikwa alafu ndio umeachwa marhunu biamalik, umefuatwa na mali yako, umefuatwa na marafiki, umefuatwa na amali, viwili vinarudi, amali ndio inabaki. Bali mpaka zimekuja katika baadhi ya ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwekwa kwenye mabega nafsi maiti janaeza ile inazungumza, ya wailaha aina ya tadhhabuna bi, yani wele wake mwampeleka wapi? Asema anajiogopa yeye, anafanya dhamiri ya mtu mwingine. Ya wailaha, hasemi ya waili, wele wake mwampeleka wapi huyo? Hasemi mwanipeleka wapi. Hata wanaochuoni wamekhtalifiana kwamba huyu mbona amekufa alafu anasema, na ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi al-Bukhari, anasema karudishiwa roho au vipi? Lakini ni marhala ambayo mwanadamu anapita na yote yana mafungamano na mwanzo kabla ya kuumbwa, kuingizwa katika nafsi, kuingizwa katika mili ya wazazi wetu tukatoka sisi. Watukufu wa Islam, marhala hii ni marhala ambayo mwanadamu, kila marhala ni marhala ndogo. Ukiangalia marhala ya tumboni utakaa muda mrefu, mwaka mmoja, miezi 9. Baada hapo utakuja duniani, utakaa miaka kadhaa, 40, 60. Baada ya hapo tumbo la kabri utakaa miaka mingi sana. Kuna viumbe wana miaka mingi, alafu kabri ilivyo, kuna watu walivyozikwa tangu wazikwe mpaka leo kwa ndani ya adhabu, wanasubiri wenzao. Qala Allahu ta'ala, an-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab. Moto wanapelekewa asubuhi na jioni, wanaadhibiwa. Na siku kiyama kimesimamishwa, wanaambiwa watu wa Firauni waingizwe kwenye adhabu nzito. Wanasema hii ni dalili kuna baadhi ya viumbe watakuwa ndani ya adhabu nzito, alafu siku ya kiyama kifuliwa wanapelekwa motoni. Miaka la mal wala ahl wala ashira, huna chochote, umekuwa ni mujarrad na kila kitu, umefungwa na matendo yako. Ndio na mwanadamu ajifanya haogopi, ajifanya hana hofu, ajifanya hajali, lakini ni kutokutambua. Hujui uzito wa kule unakoelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alipojua uzito wa pale mtu atakapolala, akaamrisha kila unaposwali ujikinge na mambo manne. Mojawapo, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr. Taus ana mtoto wake kasali, alipotoa salamu, ya bunai, mwanangu umejikinga na mambo manne. Akamwambia la, amwambia mwanangu swala irudie, wala sio lazima. Sio lazima. Lakini swala gani hujajikinga na Allah na mambo makubwa mazito manne? Mojawapo, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr. Ni eneo mwanadamu anapita ili zito sana, na utakaa miaka mingi, miaka mingi. Kila chenye kuudhi kaburini kipo. Anasema Imam bin Qayyim rahmatullah alayhi katika baadhi ya matukio ya ajabu, kuna bwana mmoja alizikwa, ile analetwa tu kuingizwa tu kule, alitokea nyoka mkubwa, watu wote wakakimbia mwili wa marehemu.
Alipokuja akamfunga funga na kumvunja vunja mpaka watu wanasikia mishipa inavunjika. Wakamwacha kwenye mwisho. Wanawachuoni, jamani, wanachuoni tuwe nao karibu sana. Wakaomba dua mmoja katika baadhi ya wamefuatwa, tufanyeje tuache ule mwili? Sema hivi, akamlilia Mungu, ya Rabbi, ya Rabbi, tukuomba kama huyu kiumbe uliomleta ni katika moja katika chuki zako Mwenyezi Mungu, tuache tumzike kwanza ya Rabbi, ya Rabbi, tuache tustiri huu mwili kwanza. Nyoka akajifungua akapotea. Walipomzika tu akarudi. Kuna vituko vingine Mwenyezi Mungu anatuonyesha, na ndio maana kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukio hili la hapa, marhala hii mtu anayopita hii marhala ya nne, kuna kelele hatuzisikii sisi, lakini wanyama anasikia. Asema walau samiha la saiqa, lau kama mwanadamu na jini angezisikia angezimia, wala msingeweza kuishi.